Toka studio zetu za Mangoto TV tumeona tukusalimu ewe mtazamaji wa Mangoto TV kwa kukuletea Mangoto Updates, ambapo leo hii katika Mangoto Updates tuko na habari kuhusiana na mechi za jana, tukianzia hapa nyumbani kwetu Tanzania katika NBC Premier League. Timu ya Singida Big Stars iliweza kucheza na KMC na ikaibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee lililofungwa na Kagere katika dakika ya 40 ya mchezo huo. Lakini pia Mbeya City waliweza kucheza na Simba, mchezo ulioisha kwa suluhu ya bao 1-1, huku Simba akianza kuongoza katika mchezo huo kwa bao lililofungwa na Mzamiru Yasin katika dakika ya 15 ya mchezo, kabla ya Mbeya City kurudisha katika dakika ya 78 ya mchezo huo, na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Lakini tukitoka hapa nyumbani mpaka kule nchini Qatar ambako kombe la dunia bado linaendelea, jana kulikuwa kuna michezo minne iliyohusisha kundi E pamoja na kundi F. Katika kundi E kulikuwa kuna mchezo baina ya Ujerumani na Japan na mchezo baina ya Spain na Costa Rica. Katika mchezo baina ya Ujerumani na Japan uliochezwa mida ya saa 10 alasiri saa za hapa Tanzania, mchezo huo ulimalizika kwa Ujerumani kupokea kipigo cha bao 2-1 kutokea katika timu ya Japan, ambapo mabao hayo ya timu ya Japan yalifungwa na wachezaji Ritsu Doan na Takuma Asano, magoli yaliyofungwa katika dakika ya 75 na 83 ya mchezo huo. Lakini kwa upande wa Ujerumani ambao wao walianza kufunga, walishinda kwa goli la penalty katika dakika ya 33 ambalo lilifungwa na Ilkay Gundogan. Lakini pia Kai Havertz katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza aliweza kutikisa nyavu za Japan, japokuwa goli hilo lilikataliwa kwa kusemekana ni offside. Lakini katika mchezo wa Spain na Costa Rica, Spain aliweza kuibuka na ushindi mnono wa bao 7-0, magoli yaliyofungwa na wachezaji Daniel Olmo, Marco Asensio, Ferran Torres aliyeshinda magoli mawili, Gavi, Carlos Soler na Alvaro Morata aliyefunga bao la mwisho la mchezo huo. Tukielekea katika kundi F, mchezo baina ya Morocco na Croatia uliochezwa saa 7 mchana kwa majira ya hapa Tanzania ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, huku mchezaji Achraf Hakimi anayetokea katika timu ya Morocco akiibuka kama kinara wa mechi hiyo. Na tukielekea katika mchezo wa pili wa kundi F ambao ulihusisha timu za Ubelgiji na Canada, mchezo huo uliweza kumalizika kwa bao 1-0, bao ambalo lilofungwa na mchezaji Michy Batshuayi katika dakika ya 44 ya mchezo huo. Lakini pia kwa Canada waliweza kupata penalty dakika ya 11 ya mchezo, penalty iliyopigwa na Alphonso Davies, lakini wakakosa penalty hiyo na hivyo kusababisha timu ya Ubelgiji ikiondoka na ushindi wa bao 1-0, huku kinara wa mechi hiyo akiwa ni golikipa Thibaut Courtois wa Ubelgiji. Lakini hayo yalikuwa ni jana. Sasa leo hii katika kombe la dunia kuna michezo inayoendelea. Mchezo wa kundi G ambao unahusisha timu za Uswizi na Cameroon utakaochezwa saa 7 kamili za mchana, na Brazil na Serbia utakaochezwa saa 4 kamili za usiku wa leo hii. Lakini pia kutakuwa na michezo katika kundi H, mchezo utakaohusisha timu ya Uruguay na Korea ya Kusini utakaochezwa saa 10 kamili za jioni, na Ureno na Ghana utakaochezwa saa 1 kamili usiku huu. Lakini katika ligi ya NBC mchezo unaofuata utachezwa siku ya kesho, mechi ambayo itahusisha Geita Gold na Ihefu. Kwa hivyo endelea kutufuatilia hapa Mangoto TV katika Mangoto Updates ambazo tunakuletea. Nami ni Ahmad Jaribu ambaye nimekuletea update hizi.